Sasa mimi niko hospitali. Damwadawa amepata mshtuko na miguu yake ile, na mtoto wake pia yule bibie anatarajia kujifungua. Kisha nitarudi nyumbani mara moja, then nitakuja kuungana na wewe mume wangu, na kuomba na kuomba usiwe mnyonge. Hiyo ni mitihani tu ya Mungu.
Sawa, fanya hima mke wangu. Utakuja ukitoka huko au tutawasiliana itakavyokuwa. Nimechanganyikiwa mno.
We vipi? Eh? Imekuwa na mambo Mungu Mungu. Ah jamani, tumechoka habari mbaya sasa hizi. Kuna habari gani huko?
Nilikuwa naongea naye mume wangu hapa. Mke mwenzangu yule Yasinta amefariki.
Sasa ndio habari mbaya hiyo. Hiyo sio habari mbaya sana. Sasa ndio ushukuru. Eh? Uko na bwana kwa uhuru unatamba naye tena. Mwenzio kashakuwa marehemu.
Astaghfirullah, Siwa. Ah, na wewe vipi? Na kuona kwa babu yako. Eh?
Wewe si unaulizwa? Yaani mimi nimerudi juu pale loka hapo nimemkuta huyu mtu. Nataka niambie kinagaubaga haya kuna nini?
Ah, bwana mama wazi muongo muongo tu.
Muongo wewe hukumjua hata ulipoolewa naye? Eh?
Hey. Ah, na ulitaka ndoa wewe. Tena shuti kutaka kunywa sumu kabisa najizuru. Haya leo kiko wapi? Mwe mnasikia wakubwa.
Ah, mama mimi nimechoka ulagai wake jamani. Na hisi sikumjua vizuri. Si umeona wewe alivyokukimbiza na nani na silaha vile?
Eh? Siwa, umekimbizwa na mkweo?
Muulize huyo.
Bwana usibaraguzi hapa wewe. Hebu tuambie kwa nini uko babangu mzazi sasa hivi? Kwa nini uko nyumbani?
Nyi jamani. Hiyo hospitali kiboko. Ina mpaka bomba la mvua. Nyie mshangai mimi nimejisunda huko. Nimeoga mimaji mwemwe mwemwe, nimepiga mbizi Siwa. Kama kambale.
We.
Liko wapi hilo bomba?
Jamani. Na mimi nisubiri jamani nitoe nongo za nani za polisi huko. Wewe hebu nisubiri tukae. Nisubiri.